Shosti, tusemezane.
Kuna hichi kitu tuna wanawake wanasemaga yule amebadilika, tulivyokuwa kwenye mahusiano wala hakuwa vile, alikuwa mtu fulani vile, lakini this time amebadilika. Hivi ni watu wanabadilika au wanakuwa original? Sijui, lakini nawaza tu labda watu wanakuwa original. Ni kwamba labda ni vitu tulivyoviona tukiwa nao kabla hawajatuweka ndani na tukaviignore. Kwa kizungu wanaita red flags. Vile vitu tunavyoviona alafu tunahisi vitakaa sawa. Nikipata naye watoto tu atakuwa sawa. Akiniweka ndani akiwa mume atakuwa sawa. Umri ukienda fulani inakuwa sawa. Then inafika expectations hazitimii. Kwa sababu tunakuwa ni wanawake, muda mwingi wanawake tunaweka expectation kwenye vichwa vya wanaume. Alafu hizo expectations zisipotimia tunasema amebadilika. Mfano, tumekutana club, bar, any place ambao we drink together, we smoke together, we do stuff together pamoja. Kabla hatujakuwa committed, tunaenda tuna bang na marafiki zetu, tunarudi usiku. Hatuna watoto, hatuna majukumu. Tukaingia kwenye ndoa. Tukiingia kwenye ndoa, wanawake tunaanza kuwa controllers. Tunaanza kucontrol watu. Leo kama nimetumwa. Tunaanza kusema hiki ni kibaya. Mbona unarudi usiku sana? Mbona? Wakati huo kuna jukumu la mtoto. Jukumu la mtoto sio la mwanaume. Huo ndio ukweli. Mwanaume hawezi kunyanyuka kunyonyesha mtoto. Mwanaume anatakiwa awepo pale emotionally, sometimes yes physically, lakini kuna vitu hawezi kuacha. Ndio ukweli. Hebu mfano tungekuwa tumeingia tu alafu huna expectations zozote kwamba umemwoa mtu wako, unajua sasa huyu atakuwa anarudi saa 8, anaenda na marafiki zake, as long as anatimiza, analipa ada, sio anafanyaje, anatimiza wajukumu wake. Tungeumia? No. Tungeishi according to the life. Lakini tunaingia ndani tunaanza kutengeneza expectation. Mimi nilijua nikimzalia watoto wawili atatulia. Alikwambia? Alikwambia anategemea kuacha pombe? Alikwambia kwamba anategemea kuachana na marafiki zake? Alikwambia? Hakukwambia. Wewe unavyoingia kwenye ule mtanange pale, unapotaka kubadilisha, ndio vuta ni kuvute zinaanza. Sorry. Nimepaliwa. Vuta ni kuvute ndo zinaanza. Unaanza kutengeneza picha ya mtu ambaye hayupo badala ya kudeal na mtu ambaye uko naye. Ndo tunaanza na mapepo, ana nini, amebadilika, amepata wanawake wengine. No. Tupunguzeni expectations. Expectation ndo zinazotusumbua. Expectation towards hawa tunaoita viumbe wanaume zinatusumbua sisi wadada tukiingia ndani, na ndo zinazotuumiza. Na vitu vingine tunaviona kwenye mahusiano na tunahisi vitabadilika. Kama hukuvisema na hukuvikataa kabla hujaingia kwenye commitments, my dear, vitakuwa hivyo hivyo. Umeelewa? Yaani vitakuwa hivyo hivyo. Kuna vitu vinaenda kubadilika. Unaweza wakati mna bang na nini, hakuwa na hela. Sawa? Au mtu alikuwa anakuja nyumbani anarudi mapema, hakuwa na hela. Then katikati mkote akapata hela. Hela zikaanza kumbadilisha. Kwa sababu hukuwahi kuishi naye kabla akiwa na hela nyingi. Kwa kuna vitu we have to reduce expectations. If we reduce expectation towards people means tutaishi vizuri. So tupunguzeni expectation, kwa Kiswahili fasaha kinasema matarajio. Tusitengeneze matarajio ambayo hayapo ili tuishi kwa amani.